Life Fitness.
Mje mniangalie Frank nafanya nini ulingoni. Kama mlivyoona nimempiga menda knockout na nimempiga piga sana. Umeona? Au mambo mengine ni akili tu, sababu nimesha score na nimemwangusha. Kwa Watanzania wenyewe wameona. Umeona kilichotokea pale ulingoni. Kwa hiyo niwaambie hata mabraza zangu pia wameona mfano mzuri wa kumpiga yule jamaa. Umeona? Kwa hiyo ni kwa heshima na nimeheshimisha Tanzania, heshima ambayo ilikuwa imepotea nimeirejesha. Kilichomuokoa ni kengele, maana nilipomwangusha chini kengele ikawa imegongwa. Kwa hiyo isingegongwa kengele huenda angetokea mambo mengine. Huenda angepelekwa hospitali kabisa, hospitali kuu akatibiwe. Yeah.
Wale ambao walikuwa wanaamini kwamba huwezi kumpiga Asemele, una nini la kuambia?
Niwaambie tu kwamba Frank nimezaliwa kwa ajili ya mchezo huu wa boxing. Walikuwa wanitambui, lakini niliwaambia kwamba msinizalau, njoeni kwa Masaki hapa Superdome mje mnicheki Frank nafanya nini ulingoni na niwape mfano mzuri wa kumpiga Asemele. Nadhani watakuwa wamejionea na ushuhuda wameshuhudia kwa macho yao wenyewe.
Uko tayari kwa ajili ya rematch?
Mimi sio yani muda wote, hata kama sema ni mwezi ujao, mimi niko tayari. Na sio huyo tu, walete wakali zaidi wanaojua wenyewe hapa Tanzania wawalete.
Kwa sababu niko naona anavyo train na kila kitu, lakini ni kijana wetu na watu wengi sana walikuwa na maneno mengi sana kuhusu Frank na hili pambano. Lakini mimi peke yangu nilikuwa nasimama nasema Frank anakuja kurudisha heshima ambayo huyu South Africa aliichukua. Nikasema Frank anakuja kuwaonyesha kaka zake kwamba huyu ni bondia kama walivyo wengine na atampiga vizuri tu. Ninyi nikawaambia waandishi wa habari, kama huyu mtu atapata hata draw kwa Frank, njoo nimchukue milioni milioni. Nafikiri wewe ulikuwa, nyinyi wote mlikuwepo. Kwa hiyo leo mmeikosa ile milioni milioni rasmi. Ninamwamini Frank ni bondia wetu ambaye sisi kama Mafia tunajua uwezo wake, tunamwamini, na ndio maana utaona Frank tumempa pambano gumu zaidi. Pambano gumu zaidi leo, fight ngumu zaidi leo ilikuwa ya Frank. Hakuna mtu anamjua Frank, watu walimuunderrate, lakini sisi tunaamini kwa sababu tunajua uwezo wake. Na hizi ni salamu tu. Wako watu hapo wamepigwa pigwa hapa na huyu mtu. Kama kuna mtu mwingine anawapiga piga, Frank yuko kwa ajili ya kusawazisha hayo mambo. Yeah.
Asemele amelalamika, ameona kama hakutendewa haki. Una nini la kuzungumza?
Sasa shekhe, wewe usingelalamika. Unajua Frank yule Asemele amekuja akimtazama Frank kwamba ni bondia mpya, hana mapambano machache tu kama matano, kwa hiyo akawa anamchukulia kama kitu cha kawaida. Lakini Frank leo nilizungumza naye kabla ya kuingia kwenye ulingo. Nikamwambia Frank, huyu ni bondia mzuri, nenda ukiwa makini. Frank akanambia huyu leo atakutana na shida zangu, kakae uwe na amani kabisa. Ndio maana mimi pale niliweka 4 kwa sababu bondia wangu alinihakikishia. Yeye alimuunderrate na kweli bondia wetu aliingia kama underdog kwenye mchezo wa leo, lakini ameingia akiwa na mbinu, ana nguvu, walimu wamemtengeneza na yeye mwenyewe ana ari. Unaona namna tulivyompiga. Asemele sio leo. Mseme sasa hivi Frank na Asemele wapigane siku 7 mfululizo, anapigwa zote. Anapigwa zote. Kwa sababu nilitamani Frank aendelee kumpiga piga, na ile kengele ilipopigwa pale mimi nilimshukuru sana Mungu, kwa sababu nilitamani aendelee kumgonga gonga, yani mtu asiseme alimuotea. Ndio maana utaona amepigwa ngumi nyingi sana baada ya kuanguka na kuinuka. Bondia wetu ni makini, na sisi kama Mafia tuna mabondia wazuri na tutaendelea. Mwezi wa 3 tutakuwa na fight kubwa sana kwenye taifa hili. Mtamuona Frank tunamletea nani? Hatuko tayari kuona Frank anapigana na mabondia wa kawaida kawaida.
No.
Tutamletea vigongo, na sio Frank, tutaona leo mabondia wetu. Tumeleta mabondia wa kiwango cha juu sana. Umeona wale wa Filipino? Shehe, wale wa Filipino yule mmoja mimi nidhani Manny Pacquiao wakati tunamwangalia hivi. Wana uwezo kweli kweli, lakini unaona mabondia wetu kile ambacho wamekifanya. Kwa hiyo sifa ziwaendee walimu wetu kutoka Mafia, wamefanya kazi nzuri. Hata Frank unaona ni matokeo ya usikivu na kutulia chini ya walimu ambao tuko nao.
Ya, nilimwahidi kwamba happy birthday hii ushindi wangu mimi itakuwa kama ni zawadi kwake. Kwa hiyo nadhani zawadi atakuwa ameshaipokea na atakuwa na furaha zaidi kwenye hii zawadi iliyokuwa nimemwahidi.
Sio swala la kumwambia chifu shekhe. Unauliza makofi polisi wakati wizi unauendekeza. Frank anakwenda kupata gari yake sasa. Alichokifanya leo Frank sio kwa ajili yake. Ameipa heshima Mafia, ameipa heshima ngumi ya Tanzania, taifa hili na Afrika Mashariki, kwa sababu Afrika Mashariki hakunaga mtu anampiga huyu. Huyu alikuwa akija hapa hata tukipewa draw tunakuwa tumemdhulumu. Leo tumegonga amelala. Kwa hiyo hii sio swala la kuomba. Chief, popote ulipo. Kesho ni juma ngapi? Leo Jumamosi. Chifu, tunakupa siku 5. Tunataka gari ya Frank aanze kutembea kwenye gari yake. Ametupa heshima kubwa sana. Hii inatekelezeka. Shagembe, bahati nzuri na mimi ndiye msemaji wa Mafia. Kwa hiyo Shagembe atapokelewa vizuri sana nyanda za juu kusini. Itaanzia Iringa.
Kutakuwa kuna msafara mpaka Mbeya kwenye viwanja vya Sokoine, kwa sababu na mimi nipo, na mimi ndio mwamba wa nyanda za juu kusini. Lazima akapo. Huyu alichofanya ni kama vile kiongozi kuleta jambo la kimaendeleo kwenye taifa. Huyu amempiga bondia ambaye hakumpiga tu, alichapa. Huyu amempiga bondia ambaye kuna mechi moja hapa tulijipa draw lakini tulipigwa. Huyu amekalisha, amelala, ameinuka, amepigwa ngumi kama 6,000. Nilikuwa na hesabu ngumi 6,000 amepigwa. Kwa hiyo alichokifanya huyu amelipa heshima taifa. Kwa hiyo sisi kama Mafia na mimi kama mwamba wa nyanda za juu kusini nitaandaa mapokezi yake mkoa wa Mbeya. Watu wa mkoa wa Mbeya wajue kwamba kuna mtu ametoka kule amekuja kulisaidia taifa. Mama yangu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6. Juzi nilisema hawa mabondia huu mchezo wanaocheza ni wa muda mfupi sana. Maisha yao baadaye wengi yanakuja yanaharibika, wanakuwa hawana kitu cha kufanya. Sasa mama, kama vile ulivyofanya kwenye timu ya Taifa Stars milioni 700 ukawapa wale mabwana walipo qualify, alichokifanya Shagembe na Mafia leo ni kama kile kile. Kijana huyu ameliletea taifa hili heshima. Mama, pengine ulikuwa huoni, lakini huyu mtu aliyelala leo ametupigia kaka zetu hapa mjini mpaka tulikuwa tunamuogopa, hata ukimwona kwenye TV unakimbia. Mama, waangalie mabondia kwa jicho la tatu. Lakini niombe wizara yetu ya michezo. Huyu South Africa alikuwa ameshindikana, ni huyu Shagembe aliyefuta hiyo aibu. Kwa hiyo wizara yetu kupitia kaka yetu katibu mkuu Msigwa, waziri wetu Profesa Kabudi, ninawasihi sana, na mwana FA naibu waziri, ninawasihi sana nyinyi kama wizara muone ni namna gani ya kumfuta jasho huyu kijana. Alichokifanya kilishindikana. Ni kama vile mwalimu alivyotoka Butiama akaja kukomboa Tanganyika na Tanzania nzima, ndicho alichokifanya Shagembe. Kwa hiyo ninategemea, na wizara yetu ni sikivu, ninategemea wizara itafanya tukio maalum la kumpongeza Shagembe kwa hiki alichokifanya kwenye taifa letu.
Mimi cha kuambia tu mablaza zangu kwamba mfano mzuri wameshauona kumpiga Asamele na nimeshampiga tayari, nimerejesha heshima ambayo walikuwa wamepoteza wao mablaza zangu wote wawili. Maana hamna cha kuficha ficha, ni wote wawili wameaibisha taifa. Kwa hiyo mimi heshima nimeirudisha, na cha kuambia tu waendelee kunitazama. Mabondia wote wanaowashindwa wenyewe waniletee mimi hapa. Mimi nitakuwa narekebisha. Sababu Frank nimezaliwa kwa ajili ya mchezo wa boxing na target yangu sio hapa Tanzania. Ndani ya miaka miwili nawaambieni, hapa Tanzania patakuwa hapana. Yaani naogopeka kama pilipili nawaambieni. Kwa hiyo mimi brother zangu,
Na jina lake zaidi sasa hivi utamuita Frank Shagembe Solutions. Yeye ndio solution ya matatizo yote ya kupigwa pigwa nchi hii.
brother zangu, ila sijajua kwa sababu huwezi kujua ya chini chini, sababu mimi sijui wenda alikimbia wala, lakini mimi nahisi alikimbia sababu alimtaka mwenyewe. Kwa hiyo mimi naona labda aliogopa kwa ajili ya mambo fulani, kuaibika Tanzania, kuendelea kuiaibisha Tanzania. Lakini mimi nashukuru kwa mimi nikajitokeza kwa ajili ya kulitetea taifa libaki kwenye mikono salama kwa Frank Shagembe.
Yes.
Kwa hiyo mimi aukimbia kwake, aendelee, wale ambao wanaogopa tena wale wengine waniletee mimi, sababu yeye alimkimbia Asamele, atakuja bondia mwingine utamkimbia. Kwa hiyo mimi naomba tu mablaza zangu wote hao ambao walikuwa wanaogopa muogopa huyu jamaa, wale mabondia wanaona wewe wao wachungu, waniletee ujumbe hata kwa siri, japo hata kama wakishindwa kuniambia live, waniletee hata kwa siri, mimi nitarekebisha.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.